Lakini pia sexual energy yako ni life force pia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sexual energy yako ikiwa dhaifu katika ulimwengu wa roho, inawezekana ukawa una poor spiritual experiences. Poor spiritual experiences ni, mimi natolea mfano, ni kama wale watu ambao ukiwaangalia ni watu ambao kila siku kukicha ni watu ambao wanashindana na mapepo, ni watu ambao wanakemeaga mapepo, wenyewe kazi yao ni kukemeaga wachawi, mapepo, vinyamkela, sijui na vidude gani. Wana mambo mengi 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 kweli, ambao ukiangalia maisha yao kweli hata wewe mwenyewe kama unasema kwamba huu ndio ulokole, aise, bora nisiwe mlokole, bora tu niishi kawaida. Ni kwa sababu gani? Energy level yao ya life force katika ulimwengu wa kiroho iko weak, bado iko chini, inakutana na viumbe ambavyo ni duni, kwa sababu wachawi, mapepo na sijui majini, yani roho zote mbovu ni roho ambazo zina operate katika life force ndogo, yani katika nguvu ambayo ni ndogo. Na wewe ukiwa pia una operate katika nguvu ambayo ni ndogo, utakuwa unashindana nazo hizo kila siku. Kwa mfano, ukimwangalia mtu kama Yusufu, mimi napenda sana kumtolea Yusufu. Imagine Yusufu anaoteshwa ndoto na malaika wa Mungu anamwambia kwamba ondoka katika mji huu, maanake wamepanga kuwaua watoto wadogo, na kipindi hicho ndio Yesu alikuwa amezaliwa, wamepanga kuua watoto wadogo. Kwa hiyo muhamishe, mtoe hapa, mpeleke wapi? Mpeleke Misri, akakae kule mpaka pale atakapoambiwa fanya atoke. Ni kwa sababu gani? Kwa nini Yusufu aliweza kupata information kama hizo? Wewe ni mambo mangapi katika maisha yako yanatokea kama dharura? Kwa sababu mambo mabaya yakiwa yanatokea kama dharura katika maisha yako, inawezekana kuna informations ambazo hukuzipata. Imagine Yusufu aliweza kupata information kama hii, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ana operate katika ulimwengu wa roho wa ngazi za juu ambao ulimsaidia yeye kuweza kupata informations za mambo yajayo